Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady hapa naona bado anazidi kumpa vidonge vyake Mange Kimambi mpaka leo.
Kama kawaida.
Akili mkae sawa.
Mpaka nyoke.
Kumbe Zari aga anajibu mashabiki hivi au mpaka awe sawa eti?
Mara moja moja sana kumkuta na vibe la kujibu anajibu, lakini kama hana vibe hawezi kujibu. Lakini kwa sababu hapa anajibu kwa sababu yeye pia kaongelewa na aliyemuongelea ni mwasimu wake. Kwa hivyo inabidi aanze kuwajibu mashabiki ambao ndio maana wenyewe pia akiona comment imemfurahisha zaidi anaijibu, akiona simu andika hiki anajibu hivyo yani.
Jamani, tumetoka kwa hapa story kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kuulizwa hapa na shabiki, ameweza kuambiwa na shabiki mmoja kwamba Mange Kimambi bwana akiziona hizo begi zako ataanza kukuchamba bila sababu. Zari akaja akasema kwamba yule mimi namlisha yule masikini wa kutupa, napanda first class Emirates, nanunua manyumba ya kifahari, apartment za watoto, magari, kila kitu cha kifahari, nije nishindwe kununua vibegi vya dola 2000 mpaka 4000.
Hana chochote. Afu nishindwe kununua. Hata milioni 10 tu anaweza kanunua, hata milioni 20.
Huyu hapa sasa, kuna huyu hapa anajiitwa Chap Kazi akaja akamwambia fact kabisa, Zari wewe ndo unamfanya trendi huyo mbwa hatumii akili. Sema nini? Sijawahi kumwona mpare fara kama Mange Kimambi, kazi yake ni umbea tu na kudeti na vizee. Zari Boss Lady akaja akasema kwamba Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu Chap Kazi kwa kumwambia mimi ni bosi wake, akubali asikubali, mimi ndo nampa kazi.
Okay. Mimi ni boss. Kwa maana kwenye app labda Monkey Mam nani Zari anapita pale kwenye app anakuwa anaangalia post ikimwongelea Zari the Boss Lady, unakuta labda kuna comments nyingi, kuna likes nyingi, anasema okay, kwa maana yake ni post mimi ndo anapata traffic, anapata engagement, anapata nini. Kwa hiyo akijiposti taarifa za watu wengine unakuta comment ni ndogo, anasema okay, acha tuache, acha tuone itaishia wapi mambo. Acha tuone. Kwa hiyo unakuta Zari mwenyewe anajiaminia, bila mimi app yako singekuwepo.
So anasema kwamba mimi ndo bosi wake, akubali asikubali, mimi ndo nampa kazi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba komesha Zari, komesha Zari, komesha Zari. Huyu hapa huyu hapa mwingine akaja akasema anajiita Mariamu huyu. Mariamu huyu amekuja na kumwambiaje Zari huyu? Amekuja na kumwambia kwamba Zari, unajua kumnyosha Chikonda yule. Unajua kumnyosha Chikonda yule. Zari Boss Lady akaja akamjibu Mariamu kwa kumwambia kwamba nampa fakti, siongei kama yeye, anaarisha kwa kutumia mdomo.
Sawa? Yeye anaongea fact Zari the Boss Lady. Nampa fact kwamba mimi angalia kama unahisi mimi sina pesa, nawezaje kununua gari? Just imagine nani Benz ni shilingi ngapi? Hata kama ni tuchukue hata ni used Benz ni shilingi ngapi? Range hata kama ni used kwa mtu huwezi kuchukua milioni 5, milioni 10 huwezi. Lazima uanze kwenye mamilioni 20, 30, 40 kuendelea. Sasa nishinde kuchukua
Zari Boss Lady anamwambia nampa facts, siongei kama yeye, anaarisha kwa mdomo. Hashtag facts.
Mange Kimambi. Sisi tunatoa fact. Tunajenga hoja.
Huyu amengesa kwamba ningesema mimi mungesema namuonea Mange Kimambi. Yule dada amekosa nuru. Anaitwa kunguru. Bahati ana. Huyu mwingine anasema kwamba haki ya Mungu Zari the Boss Lady nakupenda bure. Hauna mambo mengi. We Zari ndo kiki. Zari ndo habari ya mjini. Waambie wakae wiki mbili bila kukuongelea Zari, uone kama maisha yao yatasonga mbele. Zari ndo kila kitu. IG page za umbea zote bila Zari hakuna kiki. Zari, Zari, Zari wasamee bure. Wewe ndo unalisha.
Kwamba IG page zote bila Zari hazitembei.
Usitembei.
Kweli?
Kati Zari kaga kimya muda mrefu.
Zari watu maisha yanaendelea. Yaani unajua alikuwa anamwandika sana mara kwa mara, alikuwa ni Kalima Story. Na ndio alikuwa anamwandika anaandika na iko sasa amesha afu tena akaja akaacha na mambo yakawa yanaendelea tu kama kawaida.
Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kuambia kwamba atakula wapi? Bila Zari kwa app yake.
Hawezi akapata chakula. Kwa maana Zari yani anajikubali yani kwamba mimi bila mimi wewe usitoboi. Bila itakuwa Mange akiona hizi comment aache kumpost nani afu tuone app yake itakaaje. Tujue kwamba imekaaje issue mambo imekaaje.
Umeingia saa kwamba nakupenda daima mama. Kwa sababu kwamba nyie kumbe Zari yumo. Mange Kimambi ukuje huku tuone na ka wigi kako kamoja hako.
Ila Mange Kimambi inabidi atafute wigi jingine. Hata kama angekuwa na usisema kwamba Ile fashion ya Vila naipenda sana kwa sababu wanadai kwamba washamzoea kama vile nywele zake, lakini sio za kwake. Unatafuta rangi nyingine hivyo nini, unakuwa unabadilisha badilisha. Sasa ile unaona wakina Mange wakina Zari wanaanza kukuchamba kawigi kamoja tu kila siku ni yako yako. Jamani, miaka nenda rudi.
Kwa sababu kwamba nimecheka sana ise. Komesha Mama T, maana sura imemshuka kama mtaa uliokosa mjumbe. Amepoa kama msiba wa suni uliokosa matanga. Wengine sasa kwamba Zari nakupenda sana we dada. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, achana na yule asijielewi siku zote. Anasema mti wenye matunda daima ndo unapokeaga sana mawe mengi. Hivi leo umemjibu nitalala vizuri sasa Zari the Boss Lady.
Kwa kumjibu tu hivyo kwake ni furaha. Napenda ugomvi sana. Itabidi mtafute njia ya kuweza kusuluhisha huu mgogoro, sio mnafurahia kwamba kamjibu unafurahia, unacheka, unachekelea. Sio vizuri jamani. Yaishe, lakini hatakuja kuisha mpaka mmoja atangulie mbele za haki.
Sasa kwamba hana pakula ile hapo kaifungua, lakini bila Zari the Boss Lady haiendi. Akikaa siku mbili bila kumtaja Zari the Boss Lady anadolola. Mwambie sio shida zako, ni shida zao. Yeye kaona vibabu dili, apambane na vibabu vyake. Atuachie Zari wetu aone kama maisha bila Zari the Boss Lady yanawezekana. Tena kuheshimu, maana wewe ndo unampa kula mjini.
Punguze shobo. Haya bana, atamwacha bana. Lakini tutegemee pia naye kujibiwa na kuandikwa upya. Lakini Mange Kimambi siku hizi hata nayoandika siku hizi kama vile ameshakuwa, yani ameshazoeleka, yani anaandika vitu ambavyo ndio maana tunasema kwamba tumeshaviona, tumeshajua bana. Ndio na kitu kipya, yani elezea tu mpenzi wake, anafanya biashara gani, ni nani, hivi nini. Yani watu wanasema kwamba okay, Mange Kimambi ana taarifa mpya. Lakini ukileta zile zile wanasema kawaida tu, ndio zile zile za siku zote tushazoea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema comment yangu ndo chanzo cha yote haya. Being D love huyu.
Anafurahia kinyama.
Comment yangu ndo chanzo cha yote haya yote. Ngoja Mange Kimambi aione, nitachambua hadi nikome.
Kama nani?
Yani kanatafuta ukomenti.
Na yeye kanafurahia kinyama yani. Eti comment yangu nimesababisha yote haya jamani. Kwa hiyo eti Zari aione tu, wewe unachambwa kama nani? Wewe ni nani? Na Kimambi akupe ya time kizembe. Acha nichambwe. Mange Kimambi aione anichambe. Haya bana. Haya dada.
Ila huyu hawezi kuchamba sana mwana mwanangu, shape lipo.
Sasa kwanza mtu ambaye hajulikani aanze kusumbua kumchamba? Hawezi. Huyu hapa ni mtu ambaye ni shabiki wa Zari, lakini sio Zari aanze nani Mange Kimambi aanze kukuongelea wewe, akupe ya time ya bure. Akupeleke mjini bure. Wakati watu wanapelekwa mjini kwa pesa.
Sasa kwamba achana naye love, usimpe ya time, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa kila mtu analijua hilo, bila wewe mambo hayaendi. Kwa sababu kwamba mambo kipenzi kiukweli, japo na kucheka kupitia picha, ila moyo wangu umetokea kukupenda sana kipenzi. Kama hautojali, naomba namba zako, nahitaji kuongea na wewe kipenzi. Nakupenda sana Zari the Boss Lady.
Anatongoza.
Acha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.